Hakikisha unalipa kodi na hakikisha basi mambo yote yanakuwa mazuri. Ndio maneno hayo ya TRA. Kama ambavyo umesikia jana ilikuwa ni zamu ya kundi C katika kumaliza kila kitu kwenye ile hatua ya makundi, ambapo mchezo wa kwanza, mchezo wote ilikuwa sawa saa 2 usiku. Mchezo wa kwanza pale ulioshuhudia pale ni wa Uganda dhidi ya Afrika Kusini, mabao 3-3, bonge moja la mechi linazungumzwa kweli kweli. Kuna maoni mengi ambayo umetuandikia katika kurasa zetu za mitandao at Azam TV Sports hapo. Lakini pia kama itoshi, kulikuwa kuna mchezo mwingine pale Nyayo Kenya, ambapo ulikuwa unawakutanisha Algeria dhidi ya Niger, ambapo lisha kwa mabao ilikuwa hamna mabao, ni 0-0. Kwa hiyo wanasema kwamba hiyo ilikuwa ni sare tasa, wengine wanasema hivyo.
Kwanza kwa hiyo tunasema majirani zetu wamefanya vizuri na Wakenya ile dua yao sasa ya sisi kutana na Morocco ndo tupo kwenye kuipika ule mchezo mapema sana, na ili kufanya hivyo sasa leo tuko na mashabiki sosho wale originali OGs wenyewe, tuko nao hapa studio na muda sio mrefu wataingia na wao watuambie kipi ambacho watatuambia kwamba kuhusiana na timu ya Taifa Stars, na swali itakuwa la kwanza ni moja tu, Ijumaa Coach Ben wa Harambee Stars tunampatia ujumbe gani pale Benjamin kwa Mkapa mapema sana pale jioni, kwamba baada ya hapo tunachukua ama hatuchukui.
Ndio mambo ambavyo yalivyokuwa katika kundi B, kundi C tukimaliza. Yes.
Kwa hiyo mabibi na mabwana, Abu nawaleta kwenu Mashabiki sosho.
Ndio.
Mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Hapa naende mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Tanzania nitakulinda
mpaka kufa.
Tanzania nitakulinda
mpaka kufa. Mbele ya Mungu Tanzania
nitakulinda mpaka kufa.
Naende mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Hapa naahidi
Mbele ya Mungu
Tanzania nitakulinda Tanzania nitakulinda
mpaka kufa. mpaka kufa.
Tanzania nitakulinda
Mpaka kufa.
Tanzania nitakulinda
mpaka kufa.
Hapa naahidi
Mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Sawa, kazi leo ipo.
Hao ndio mashabiki sosho sasa ukisikia.
Ukisikia mashabiki sosho OG ndio nyie hapo sasa.
Ndio hawa.
Karibuni sana studio.
Asante, asante, asante.
Nyimbo yenu kwamba ningependa kwanza ambaye mmoja tuambie ambavyo mlikuwa mnaimba ni tusikie kwa maneno ya taratibu taratibu. Moja tu.
Sauti ya tatu.
Ya tatu hiyo hiyo.
Naapa naahidi mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Naapa naahidi
Mbele ya Mungu Tanzania
nitakulinda
mpaka kufa.
Naapa naahidi
Mbele ya Mungu
Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Tanzania nitakulinda
Kulinda
mpaka kufa.
Tanzania nita ta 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 ta.
mpaka kufa.
Ukiwa unaitafuta hiyo Tanzania, kama sio mambo yako hayo usijaribu.
Yaani ni ngumu. Kwa hiyo
Usijaribu kabisa kama sio vitu vyako. Bora tuimbe tu kule nyuma nyuma tuna.
Sawa. Mimi naomba niseme kwamba kama mimi ni shabiki sosho namba 1 kindakindaki Tanzania, sababu ni mwanamke, basi hapo nitoe fursa kwa dada hapo ambaye atatuwakilisha tuambie mbele yake. Jesca, kwa hiyo uje na yeye tuambie hapo hapo ulipo tu, tuambie kwanza unajisikiaje raha kwa Tanzania kuwa wenyeji wa michuano hii ya CHAN na tumeweza kufika ama kufika hatua ya robo fainali. Kwako wewe una kitu cha kutuambia wote mashabiki sosho?
Mimi kama Jesca Yanga au Jesca Nyoni najisikia furaha sana kwa timu yetu hapa ambapo imefika. Ni furaha iliyoje. Na ndio maana tumesema hivi, hakuna mtu kubaki nyumbani. Huu ni muda sasa kupeperusha bendera ya Tanzania.
Asante.
Tunasema hii nimo.
Hii nimo.
Hii nimo.
Kuna jambo lake hii nimo.
Hii nimo. Kuna wale wadada ambao huwa wanaogopa kuja mpilani. Sisi tunawaambia kuna ulinzi wa kutosha, waje waishangilie timu yao. Tujaze uwanja, tujaze uwanja sisi wa Tanzania.
Yes.
Sawa, hiyo ni Jessica kutoka kwa Kisugu sasa.
Nimependa hiyo.
Na yeye atuambie hivyo hivyo timu iko hapa, una kipi cha kutuambia kuhusiana na Taifa Stars? Lakini sio kinyonge sana sasa Kisugu.
Kubwa mimi nafikiri kwamba sasa hivi tunaimba wimbo mmoja wa Tanzania kwamba siku ya Ijumaa kuna namna ambavyo tunakwenda kusupport timu yetu ya taifa ya Tanzania.
Ndio.
Uzalendo wa kweli unaanzia katika timu ya taifa.
Taifa.
Na siku hiyo ambayo tutakafika katika uwanja Benjamin Mkapa, katika mambo yote cha kwanza tutausikia mwimbo wetu wa taifa unafanyaje? Unakwenda kuimbwa. Jambo kubwa lililokuwa mbele yetu sisi wa Tanzania, kuhakikisha tunakwenda katika uwanja Benjamin Mkapa, kuhakikisha kwamba tunakwenda kuisupport team, kuhakikisha tunakwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa.
Mkapa.
Lakini tunatumia kauli nyingi ya kusema tunakwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa.
Mkapa.
Tunakwenda katika uwanja Benjamin Mkapa kwenda kuishangilia timu ya taifa ya Tanzania.
Naam.
Leo kama Faisal Salum anakwenda na mwaga jasho. Leo Clement Mzize anakwenda na mwaga jasho. Leo tunakwenda kumwangalia Mohamed Hussein Tshabalala anamwaga jasho.
Jasho.
Yusuf Kagoma anakwenda kumwaga jasho.
Jasho.
Nasi mashabiki twende tukamwage jasho kuhakikisha kwamba spirit ya ushangiliaji tunakwenda kuwapelekea wachezaji, kuna vitu vingi kwenye kichwa chao waende kuipambania timu yetu ya taifa ya Tanzania.
Kabisa.
Tuipongeze sana wizara. Tuipongeze sana Baraza la Michezo BMT.
Azam TV.
Kiingilio ambacho walichokiweka ni kiingilio ambacho na imani kwamba kila Mtanzania ana uwezo wa kufanyaje, wa kukimudu. Kiingilio ni shilingi 2000 tu. Sasa leo jaribu kuangalia, unakwenda kumwangalia Faisal Salum kwa shilingi 2000.
Asante.
Unakwenda kumwangalia Yusuf Kagoma kwa shilingi 2000.
2000 tu.
2000.
Lakini ukiachia yote burudani, Ijumaa tunatakiwa kwenda kutengeneza historia ndani ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna historia mbili kwenda kuzitengeneza. Moja, nchi kama nchi inakwenda kutengeneza historia.
Historia.
Lakini pili, kama wananchi tunakwenda kutengeneza historia.
Historia
Maana yake historia ya nchi itabaki miaka kwa miaka.
yote.
Lakini nasi wazee huko tunakuelekea tutapata muda wa kuzungumza na wajukuu zetu kwamba Tanzania kwa mara ya kwanza kati na qualify kwenda katika mashindano ya CHAN, robo finali, nusu finali, sisi tulishuhudia.
Kabisa.
Leo hii niwapongeze sana vijana, japokuwa mimi unaweza kuniona kama kijana, lakini niwapongeze sana vijana kwa sababu kwa nini nawapongeza? Ni vijana wana bahati ndani ya serikali ya Mama Samia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu. Sisi wazee tulikoanza huko nyuma hatukuwahi kushuhudia hiki ambacho wao mwaka huu wanakuja kukishuhudia. Historia sio nzuri kwa huko ambako tufanyaje tulikotokea, si ndio?
Tumetoka.
Mimi nilifika mahala nikasema sifikiri na wala siwazi kuiona siku moja timu yangu ikafika katika hatua nzuri katika mashindano ya kimataifa, hususan timu ya taifa. Ubora wa timu ambayo mimi naifikiria ilikuwa mwaka 2000. Mwaka 2000.
2000.
Wakati huo goalkeeper Steven Nemes, fullback David Mwakalebela, fullback Kenneth Pius Mkapa, 4 Godwin Aswile Mlimba, center George Magere Masatu.
Asante.
Sita anatembea mtu mmoja anaitwa Hussein Amani Masha.
Ndio.
Winga nambari 7 Mtunga Bakari Mandela. Nambari 8 anakwenda Michael Paul Nailon. Nambari 9 Saidi Mwamba Kizota. 10 kuna mwamba mmoja alikuwa anatoka Zanzibar anaitwa Juma Bakari Kidishi.
Kidishi.
11 Innocent Yaule.
Babu. Haya, babu shukrani. Babu inatosha.
Bado hajaniambia kwenye benchi. Benchi nani?
Benchi, benchi, benchi. Leta benchi.
Utawaua, utawaua, utawaua.
Yaani benchi tuzungumzie la ufundi. Ndio. Kwa mara ya kwanza kwenye timu ya taifa tunakwenda kuandika historia kufanya vizuri, benchi letu likiwa na makocha wazao.
Wazao kabisa.
Leo hii wa Morocco wanajidaia wananchi. Sisi tunadaia kwamba Tanzania tuna mtu anaitwa Morocco, ni mtu.
Ni mtu.
Oyo.
Sio mtu.
Mtu ambaye ameonyesha uwezo mkubwa baada ya kukabidhiwa timu.
Sisi mtu.
Ndio kwa mara ya kwanza timu yetu inakwenda kuandika historia kwenye football kwenye nchi. Hakuna anayepinga hilo.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima tufike muda tumpe kongole sana Ahmed Morocco. Tumpe kongole sana Juma Ramadhani Mgunda.
Haya.
Tumpe kongole sana Jamhuri Kiwelu. Samahani dakika moja, nimalizie sekunde tu.
Sawa. Sawa boss.
Wakati wanakabidhiwa timu 23 24 tunakwenda kucheza mashindano ya AFCON Morocco, tunakwenda kucheza na Wakongo. Wakongo walikuja kusawazisha pale, jasho liliwatoka.
Kabisa.
Hakuna mtu aliyetegemea hii leo tunacheza na Wazambia, story ambayo ilikuwa mwaka wote Wazambia wanatumaje, wanatusumbua. Walikwenda pale Ivory Coast, walikuja kusawazisha dakika za mwisho. Kocha akiwa nani? Morocco.
Morocco.
Leo historia toka mwaka 82, historia inakuja kujirejea zaidi ya mwaka 2000 na something, ambayo kocha wetu ni Morocco.
Asante.
Kwa hiyo kikubwa mimi nasema kwamba wazao wanafanyaje?
Sawa babu, sawa umetisha.
Babu umetisha.
Babu umetisha. Babu, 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 babu.
Kocha Tanzania.
Haya, sasa kwa sababu leo tuko na mashabiki social, tuko hapa studio.
Yes.
Leo maoni ya leo tutakwenda kuyasoma na mmoja mmoja akigusiwa na comment tutakuwa tunachambua kwa pamoja, yani tunazisoma kwa pamoja.
Kabisa.
Kwa hiyo karibuni sana. Abu, twende kazi ndugu yangu. Maana leo tumelikoroga tunasema.
Bana,
Tumeyataka wenyewe hii.
jana tuliona mchezo, nafikiri kila mmoja anayefahamu hapa, mashabiki social wanafahamu pia michezo ya jana ambayo michezo na kulikuwa na maoni tofauti tofauti. Hawa ni Uganda Cranes ama timu ya taifa Uganda, moja kati ya timu za Afrika Mashariki ambazo zinafanya vizuri hivi sasa. Kwa mara ya kwanza michuano imeandaliwa Afrika Mashariki, timu zetu zote zimeongoza makundi kwenye makundi ambao wapo kwa maana ya Sudan, ukija wao wenyewe Uganda, bila shaka Sudan atamaliza vizuri, mwana Afrika Mashariki mwenzetu, Kenya, lakini Tanzania pia tunajua kombe linabaki wapi.
Tumefika. Isha maliza.
Hatuna shida na hilo. Sawa. Kwa kuna maoni tofauti tofauti baada ya Uganda Cranes kuweka hicho ambacho wamekiweka hapo katika ukurasa wao huo wa Instagram wakisema kwamba tayari sasa wameingia robo finali, mchezo ambao utachezwa Jumamosi tarehe 23, na wanasema kabisa tiketi kwa mashabiki social wao Uganda zitaanza kuuzwa kesho, si ndivyo?
Mapema.
Mapema kabisa. Kwa kuna mashabiki social ambao wajitokeza pia katika ukurasa huo. Samchili anasema kwamba Afrika Mashariki timu zetu lazima ziingie nusu fainali.
Nusu finali.
Lakini Kumala anasema kwamba hongereni majirani. Huyu bila shaka ni Mtanzania alienda kupiga kambi kwa wenzetu pale. Sawa. Na mwingine anasema wako mkarimu sana, alimjibu mwenzie hapo. Uganda Tulumbe, kuna mtu anajua Uganda hapa? Tutamtafuta teams hapo. Atufanyie atuangalie. Sawa. Na wengine, mwingine alikuwa anauliza anaenda kucheza na nani?
Timu gani? Sudan, Senegal na Congo.
Akajibiwa hapo Sudani, Senegal ama Congo, kati ya mmojawapo wataenda kucheza naye. Haya yalikuwa ni baadhi tu ya yale ambayo wameandika pale, lakini kuna mengi ambao Watanzania pia waliandika baada ya mchezo wa jana.
Ndio tunawataka sisi hayo sasa.
Sasa hao ndo tunataka tuje tupige kambi hapo kwa Watanzania.
Hapo ndo kwetu kwenyewe hapo.
Watanzania wajitokeza pia katika kurasa zetu hasa za Azam TV Sports wakituandikia maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na mchezo huo. Na wa kwanza Tanzania hapa Vumilia anasema kwamba bonge moja la game baada ya mchezo wa jana.
I say.
Osia anasema kwamba ise Uganda wana moyo wa uvumilivu kweli kweli, ila bonge moja la mechi. Jennifer anasema kwamba wamejua kuniliza, bonge moja la game haijaisha mpaka ishe na vitu kama hivyo. Afrika Kusini hajafungwa game yoyote ila katoka, ndio matokeo yenyewe. Uganda bingwa, ndivyo ambavyo anaandika hivyo Ton Mill. Sasa waposema Uganda bingwa, mimi nataka mmoja babu ikiwezekana kabisa, mfundishe uzalendo huyu
Sasa babu subiri kwanza.
Tony Uganda bingwa.
Hapa tuko vijana. Babu, Godi kwa Godi natuambie.
Golipa?
Niko hapa, niko hapa.
Yupo. Yes.
Vijana kidogo tuna kidogo tunachanganya
Niko hapa.
Yeah, kabisa.
flavor ndugu yangu.
Mfundishe huyu uzalendo.
Huyu ajui uzalendo ni nini. Kwanza kubwa kuliko lote, hao Waganda jana kama ni nafasi kubwa ambayo wanapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu ni namna ambavyo mashabiki wao waliweza kuwashtua katika zile dakika 4 za mwisho. Sababu mpaka dakika 86 3-1 walikuwa Waganda tayari washaaga.
Ndio.
Lakini mashabiki walionyesha uwezo mkubwa wa kushangilia na kuisapoti timu yao. Sasa Watanzania hii tunatakiwa tuondoke nayo Ijumaa, kwamba Ijumaa sisi ndio namba moja wachezaji kabla ya wale ambao 11 atapangwa na Hemedi Morocco. Kwa hiyo ningependa kuambia Watanzania wote tunatakiwa kushangilia kwa nguvu zote. Waganda jana walioshinda sio wachezaji, ni mashabiki. Yaani hilo linapingika ndugu zangu.
Mashabiki.
Kwa hiyo Watanzania wenzangu, Uganda hawezi kuwa bingwa wakati Tanzania anashiriki mashindano.
Anakuja sasa bingwa.
Yaani anakuwaje bingwa?
Anakuwaje bingwa sasa?
Anashindaje kwa mfano yani?
Anamalizaje bingwa? Wao wana Okello, ndo kwanza mtoto mdogo ambaye magoli yake ya penati. Sisi tuna Clement Mzize ambaye anascore magoli katika mechi moja katika movement ya mashindano. Umeelewa? Ndio mchezaji pekee ambaye amefunga magoli mawili kwenye mechi moja. Clement Mzize tunaye sisi. Tunaye midfield maestro wa nchi anaitwa Faisal Salum Feilan Sofi kutoka visiwani Zanzibar.
Yuko katika taifa. Uganda anawezaje kuwa bingwa wakati Tanzania anacheza?
Anaanzaje kwa mfano? Anatokea wapi?
Tunaye mkata umeme Yusufu Kagoma. Kata baba, kata. Uganda ana nani mpaka aseme yeye bingwa? Eh bana, huyu aloandika comment ya Uganda bingwa. Aliandika comment ya Uganda bingwa, ajue Tanzania bado anatwanga.
Huyo ujumbe umemfikia. Sasa uzuri wa Shabiki Sosho hapa tuna
Tony Mili ujumbe umemsikia.
Anaitwa nani kwanza huyu?
Huyu hapa Tony Mili.
Tumtafute.
Tony Mili.
Huyu hapa.
Ton, huyu wanangu tukitoka hapa Instagram yake tunaye.
Jumamosi. Jumamosi tutamuuliza kwamba imekuwaje sasa baada ya majibu ya pale Morocco.
Sawa sawa.
Tuendelee hapo.
Sawa, na maoni yako mengi kweli kweli, na tutaangalia pia mingine. Wakilisa anasema mpira hauna adabu aisee. Mshua anasema kwamba kundi gumu zaidi, na mimi nadhani kila kundi lilikuwa gumu. Kila kundi lina ugumu wake. Karato Finish anasema kwamba Afrika Kusini draw zimemuua, hajafungwa hata mechi mmoja lakini katoka, ndio maoni yake yao. GGM anasema kwamba hawa wasijekuwa Ivory Coast kwenye AFCON ya mwaka jana kwamba wakaenda wakachukua ubingwa. Haya.
Ikawa tofauti.
Kilimanjaro Mountains anasema kwamba usimkatie mtu tamaa. Yes, ni kweli kwa kile ambacho amekifanya. Tuangalie wengine pia. Susan anasema kwamba mapenzi hayafiki hata robo ya maumivu ya mpira. Hata robo. Yaani mapenzi hayafiki maumivu ya mpira wa miguu hata robo.
Sasa hapo ndo mzee kidogo.
Sahihi, umesikia hapa?
Sahihi kabisa.
Sawa. Zai Hatibu anasema marufuku kata tamaa, ndicho ambacho amekiandika. Abi Kaponda anasema naona wanaenda kuwa mabingwa. Haya, huu pia bila shaka somo amelisikia kutoka kwa Godi. Mr. Himo anasema kwamba Uganda wamejua kunivua nguo. Nishamaliza maneno yote, lakini walichokifanya Mungu ndio anajua. Sawa, ni matokeo. Mahmud Bai anasema Uganda ni wanaume na nusu. Ushindi anasema da, hii kundi ni noma kweli kweli, akiandika hivyo. Sawa tu.
Sasa hapo subiri kwanza taratibu. Hapo kwenye mapenzi hayafikia hata robo ya maumivu ya mpira.
Wapo wengi waliosema hivi.
Sasa Paki Milioni atuambie yeye huko.
Pasi milioni.
Pasi Milioni atuambie sasa.
Pasi milioni Simba
Kweli, yani kama wewe unasema. Ukisema ni kweli sisi tutakubali. Ile ukisema sio kweli pia tupe sababu kwa nini.
Asikudanganye mtu, mpira unauma. Mpira unauma sana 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 sana. Na ndio maana utakuta kuna watu wengine wanazimia, wengine wanapoteza maisha. Huo ni mpira. Kwa hiyo mimi nachotaka niwaambie, mpira unauma sana sana, matukio yakiwa tofauti. Isipokuwa target yetu sisi mashabiki hasa wa Tanzania, tunahamasishana twende uwanjani kwa wingi, kwa sababu kipindi hiki cha karibuni tumeshuhudia watani, mimi najulikana niko timu gani, lakini tumeshuhudia watani wamecheza fainali ya shirikisho. Na sisi wenyewe tumecheza fainali ya shirikisho. Kwa hiyo tunashuhudia tena Taifa Stars inakwenda kucheza fainali ya CHAN pasi na shaka ya aina yoyote.
Yes.
Nia tunayo, sababu tunayo, uwezo tunao. Kila kitu tunacho. Kwanza tuna technical bench lilo taradadi vitu vyote, limesheheni. Na tunaelewa sisi neno Morocco kwetu sio geni wala litusumbui.
Kabisa.
Asante.
Ukiangalia Morocco kwanza tunaye, tunatamba naye,
Hiyo.
Sasa
na ukienda Morogoro hapa Magomeni hapa
Magomeni hapo.
Tuna Morocco.
pana Morocco vile vile.
na pale Victoria
Kwa hiyo Morocco sisi
Na Victoria huko.
kwa Morocco.
tushazoea. Kwa hiyo nachoomba tu mashabiki wenzangu, tukate tiketi kwa wingi, twende tukaisupport timu yetu, kwa sababu sisi ndio wachezaji wa 12. Hao Waganda wanaotamba mashabiki wao ndio waliowaokoa. Sasa sisi twende tukaiokoe timu yetu ya taifa. Wakishatuona sisi wachezaji wetu na fetoto yale yanayoyafanya, wakiongezekana wengine, mapema tu Morocco atajua kwamba hii
Aya. Sasa
Mapema.
Tanzania.
yani kujua lazima wajue mpaka sasa hivi kwamba sisi Ijumaa mapema sana tunachukua ushindi wetu.
Washajua.
Hem, tukumbushane ile ya hii nimo, tusikie kile kibaguzi cha hii nimo.
Nimo.
Hii ni
Yaani Ijumaa aliyekwenda kazini, anayekwenda shuleni, kila mtu akisha muda fulani ukifika wote tunasema hii nimo.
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 Twende kazi hapa, tusikie hii nimo.
Tupe kile kitu cha hii
Tupe
Twende pamoja.
nimo.
tupe tupe.
Kile kionjo.
Kionjo.
Cha hii nimo.
Haya sawa. Koa kidogo. Koa tena.
Sauti ya tatu.
Koa tena. Koa kidogo tena. Zidisha. Zidisha tena.
Hii nimo.
Kwa Mkapa na mimi ni Mosa wewe. Kwa Mkapa na mimi ni Mosa wewe.
Unakosaje? Unakosaje?
Siku ni ya Ijumaa tukutane Benjamini, tuhakikishe tunaja Stars tuisapotini.
Allah.
Moroko kaya vaga atapigwa za usoni, kwa Mkapa na mimi ni Mosa, wewe
Za usoni.
Unakosaje?
tunayo timu imara, sa unaogopa nini? Hayu Yakubu hana papara kampa Jobi Zimbwe Junior Shabalala kwake na Dosule Imani, tunayo timu imara saunao
Imani.
Nakuko nini?
Kapombe mwana Shomari fullback wa kulia, kampa Mudathiri dimba ndo limetulia.
Tulia.
Feitoto Feisali Mzize kamuwekea, na yeye hajasubiri goli lake kalitia.
Yeah.
Chuma hiyo.
Chuma hiyo.
Mambo hayo.
Kazi ipo ndugu yangu.
Ndio nakwambia kama sio vitu vyako hivyo.
Hii nimo na bado tuko tuna maoni mengi sana kwako Shabiki Social, na hii leo tunasema ni special kabisa kwa ajili ya mashabiki social wote kwamba Ijumaa hii nimo. Abu, tuendelee ndugu yangu.
Nimo, yes. Na nikukumbushe tu kwamba tayari kuna tiketi 10,000 zishanunuliwa.
Mapema sana. Kwa ni nyie.
Ni mashabiki sosho tu kwenda, lakini kama haitoshi hiyo, kuna tiketi pia zile za Mheshimiwa Rais ambazo zinatoka kila siku. Kwa ukifika tu jamani, kuna zile tiketi watakwambia we nenda kule, nenda kule.
Kwa ni wewe sisi tu.
Wewe tu unakosaje sasa? Tiketi zipo, nenda tu uwanjani.
Haya, tuendelee na comment zetu.
Sawa. Tukitoka hapo kwenye maoni ambayo tuliyasoma haya, kuna maoni mengine pia ambayo yaliandikwa katika mitandao yetu ya kijamii na tutakuja kuangalia hapa ambacho kimeandikwa tayari au tumewasoma. Wapo wengi, wapo wengi. Hamis Mohamed anasema kwamba game ya Uganda ilikuwa kiume kweli kweli. Haya, Matias anasema da, kiamini vyote vinatoa Uganda, kachanganya Mungu na mganga. Sawa. Moods Junior anasema kwamba kiukweli Uganda kapita kibabe, yani mpira ndivyo ndio mchezo ambao huwezi ukakadiria kuwa itakuwa bila bila. Kiufupi hongera Uganda. Frederick kongole kwao. I say kwenye maisha hakuna kukata tamaa, ni stationary akiandika hivyo. Masari Godfrey anasema mpira unauma kuliko mapenzi, nenda kamuulize Msauzi hivi sasa. Aha. Might Shield anasema kwamba Uganda humble guys hawana shida, ila Kenya vielele hawa jamaa
Sana.
Uganda wapambanaji
Kazi ipo leo.
Takuta.
mpaka mwisho kwa ajili ya taifa na timu, bila kusahau ule usemi haijaisha mpaka iishe.
Haijaisha mpaka ishe.
We Connected TZ akiandika hivyo katika ukurasa wetu.
Kwa hiyo Uganda kapita kibabe sana, ila mpira ndo ambao hawawezi wakaukadilia.
Yeah. Huyu anakwambia Uganda wako humble lakini Kenya.
Hapo kwenye wako humble. Baba tumsikie kwanza mchungaji wa Simba naye atuambie hapo.
Sasa unajua Kenya na sisi eh?
Leo shughuli ipo leo.
Uganda wako humble, humble kivipi?
Mchungaji baba.
Kazi kwako.
Mchungaji baba.
Mungu tunakushukuru kwa timu yetu ya Taifa Stars. Amen. Timu ya Taifa Stars tunaikabidhi mikononi mwako. Amen.
Amen.
Siku ya Jumapili tukapate ushindi mkubwa.
Amen.
Watu wa Simba na wa Yanga na Azam na timu zote wakafurahi.
Amen.
Watanzania kwa ujumla wakafurahi.
Haya.
Amen.
Watu walioko majumbani wakafurahi. Watu wanaenda uwanjani wakafurahi.
Amen.
Kila Mtanzania akafurahi siku hiyo. Siku hiyo Mungu uliumba mbingu na nchi tunaikabidhi timu ya taifa mikononi mwako.
Amen.
Rais wa nchi tunakabidhi mikononi mwako.
Amen.
Kituo cha Azam tunakabidhi mikononi mwako. Na wafanyakazi wote Mungu uliumba mbingu na nchi tunawakabidhi mikononi mwako.
Amen.
Na watu wote waseme amen.
Amen.
Haya.
Amen.
Kaje kama hiyo.
Kwa ujumla ni kwamba mimi naona. Mimi tofauti na watu wengine, mimi naona.
Asante.
Usione natembea hivi ukaniona niko ndio na hao watu ukasema mimi sioni, mimi naona.
Ushachungulia.
Ijumaa tunashinda goli 2 kwenda juu.
2 kwenda juu.
Na lingine ambalo watu hawajui ni kwamba niliona sisi tunaenda kukabidhiwa kombe tukiwa Kenya. Maana yake finali inawezekana tukacheza na Kenya. Na tutaenda Ikulu moja kwa moja, Mama Samia atatupokea na wachezaji wa nchi hii watavalishwa medali.
Wacha we. Asante.
Mimi siishii robo finali, mimi naiona finali na naona na ubingwa. Kwa hiyo mimi nimeona, na hayo muiandike sehemu, mweke kama answered.
Tumeashika.
Utasema mchungaji wa Simba leo najiita mchungaji wa national team.
National au hapo.
Yeah.
Hiyo ndio yenyewe mchungaji wa national team.
Asante sana. Wa national team.
Sasa kabla hatujaribu upako huo, tunakwenda mapumziko mafupi.
Kikubwa.
Tukirudi tutaendelea. Kama tutabaki nao mashabiki social tutajua, au kama pia tutabaki nao basi tutakuwa ni surprise. Lakini shukrani sana kwako wewe shabiki social ambao ulikuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka muda huu, na leo tunasema hii ni special kwa ajili ya mashabiki social ndani ya studio zetu hapa. Shukrani sana.
Sema Ijumaa ni kila mtu tuache excuse pembeni, tuvae jezi tukajaze Benjamini kwa Mkapa. Yani huyo Morocco, sisi kocha yetu jina yake Morocco, tunao pale Morocco pale, kama kutoka Victoria pale mbele kituo cha Morocco, hapa Magomeni tena kuna Morocco. Kwa hiyo sisi Morocco tunaye kila siku na tunatamba naye. Karibu sana ndani ya Shabiki Sosho. Tumerudi tena leo, tunasema hii ni special ama ni mahususi kwa ajili ya mashabiki sosho wote, na hasa kuanzia Ijumaa na kuendelea mpaka siku ya fainali. Na hapa studio tuko na ugeni mkubwa wa mashabiki sosho. Jamani, tuko vizuri lakini mpaka sasa hivi Hii nimo.
Tupo vizuri kabisa. Hii nimo. Hii nimo.
Kwa ambaye alipitwa kidogo, nikumbushe kile kionjo kidogo, yani sekunde bana, sekunde. Naangalia saa hii hapa, sekunde mbili.
Sekunde mbili.
Sekunde mbili. Kidogo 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 tu.
Kidogo. Hii nimo.
Hii nimo.
Kwa Mkapa. Kwa Mkapa. Kwa Mkapa mimi nimo. Sawewe Siku ni ya Ijumaa kwa Mkapa Benjamini.
unakosaje?
Tuhakikishe tunaja timu tuisapoti. Moroko kayavaga atapigwa
za usoni.
Kwa Mkapa mimi nimo na wewe
unakosaje? Namna hiyo kwa Mkapa tupo na wewe unakosaje?
Yes.
Haya ndugu yangu.
Bana, mimi na maneno kidogo kwanza na mashabiki sosho ambao wako hapa. Unajua juzi Azam TV Max tulizindua maboresho ya program tumizi, Kiswahili wasema program tumizi ama application kwa Kiingereza bana, Azam TV Max app.
Kwa Kiingereza
Kitu ambacho nakiona nimekivaa hapa ndio maboresho yenyewe hayo ambayo yamefanyika. Kwa hivi sasa ukitoka hapa Shabiki Sosho, nenda ka update ama kauishe ile application yako, alafu kupitia zile zile tu account yako na nini, unaingia vile vile kama ulivyokuwa unaingia zamani na unapata burudani hizo za Azam TV Max. Ndio mambo mapya ambayo tayari wamefanya. Wewe umeniambia bana, nenda Ka max it up hapo kupitia Shabiki Sosho, ndio maneno yenyewe
ka max it up. hayo. Mbona leo umevaa kiafisa afu wakumbushi swala la kodi?
Max it up.
Swala la kodi wakumbushi.
Yes, mambo ya kodi kama kawaida tunakumbuka kwamba Shabiki Sosho tunapewa nguvu na Mamlaka Mapato Tanzania TRA, ambao wanakuambia endelea kulipa kodi wewe mzalendo Mtanzania, na wanakushukuru kwa kuendelea kulipa kodi kwa hiari bila kushurutishwa na mtu, bila kubughudhiwa na mtu. Kwa hiyo hakikisha unapolipa dai risiti, na pale ambapo unalipwa wewe basi toa risiti, na risiti yenyewe hiyo ya EFD. Ndio uzalendo wenyewe huo wa TRA. Wanatuambia kwamba tunashukuru kwa kile ambacho mnaendelea kukifanya. Maneno hayo ambayo napaswa tuyalipie kodi.
Hapo umetisha.
Yes.
Twende kazi, tuendelee na Mitandaoni.
sawa. Mitandaoni kuna mengi ambayo yameendelea, yatupasa kuto kuvunjika moyo kwenye maisha. Ndio ambao funzo ambao tumelipata kupitia mchezo wa jana ambao ni wa Uganda dhidi ya Afrika Kusini. Pius akiandika hivyo. Skandila anasema kwamba hili ndio lilikuwa kundi la kifo. Haya ni maoni yake. Maoni ya Shabiki Sosho anaheshimiwa jamani. Mr. B anasema lakini sio yale ya bingwa.
Na hayo pia heshimiwa sababu nawasoma hapo.
Uganda wachawi.
Uganda.
Fredrick Lucas anasema kwamba hii kwa mechi moto, wamepambana sana. Mbena akiandika hivyo, Uganda wamefanya yasiyofanyika. Bila shaka ilikuwa bonge moja la game. Mnasema mapenzi yanauma, hebu waulizeni Afrika Kusini kwa mapenzi na mpira kipi kinauma, watawapa majibu. Oya, nyie mpira unaweza ukakufanya msela ukalia kama mtoto.
Kalia kama mtoto.
Akiandika hivyo maoni yake hayo katika ukurasa wetu wa huo wa Facebook wa Azam, wa Instagram wa Azam TV Sports. Sawa, tukitoka hapo tuangalie maoni mengine ambayo yameandikwa kwa haraka haraka kabisa katika ukurasa wetu.
Tujue wamesema nini.
Wa Tanzania wamesema nini, Waganda na Wakenya wote wanakutana kwenye comments wanaandika, ama kwenye uwanja ule wa maoni wanaandika.
Kwa sasa hivi pamoja Afrika sasa imekuwa kwenye Instagram.
Yes, hiyo ndo Pamoja Afrika wamekuja kwenye peji zetu wanaionyesha.
Sawa.
Sawa, maoni mengine. Sawa, Wadea Juma anasema kwamba wana nguvu, wana Mungu, sio ile, sio kwa comeback ile ambayo wameifanya. Afadhali maana Maema akaripoti kambini. Haya. Kantona akiandika hivyo. Yasinta anasema viva East Africa. Yes, kwa sababu timu zetu za Afrika Mashariki zimefanya vizuri. Kevin anasema imeniuma sana Afrika Kusini kutoka. Haya ni maoni yake. Green Junior anasema ilikuwa do or die.
Kabisa.
Yes. Never give up. Willy akiandika hivyo katika ukurasa wetu huo. Hatimaye Maema wetu anakuja mapema apumzike. Life of Fortune akiandika hivyo. King Tali anasema tuombe Mungu Ipewe Kenya kwenye fainali na Tanzania. Haya, Jovin Bay anasema hili ndio lilikuwa kundi gumu kumeza kati ya yote. Uganda wanastahili pongezi nyingi sana, akiandika hivyo.
Ila tulisema hakuna kundi gumu, hakuna kundi jepesi.
Na kama kundi gumu tutaona robo fainali shughuli itakavyokuwa.
Sasa tumsikie hapo Tina tuambie yeye mwenyewe anaona kuna kundi gumu kweli, kuna kundi jepesi, na kama lipo lipo tutajie, lakini kwenye kundi letu sisi sio kundi gumu, sio kundi jepesi. Ni kundi la kichani chani, ndio maana tumetoboa mpaka sasa hivi.
Sasa huyu amezoeleka kuitwa Tina fulani fulani. Sasa kwa kuwa sasa hivi tupo kwenye Taifa Stars, ataitwa Tina Zimbwe.
Asante. Wewe umesema tena mimi ni nani?
Tina Zimbwe.
Haya, Tina Zimbwe. Tuambie Tina.
Mimi nadhani kutoka tulipotoka mpaka hapa tulipofikia, kwa kikosi ambacho tunacho, hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Asante.
Kabisa.
Kwa hiyo kama tuliweza kuvuka huko, hata hapo palipobaki ni pepesi. Palipobaki ni pepesi pia tutalimaliza. Tuna wachezaji wazuri wa kutoka timu tofauti tofauti. Kwa hiyo na imani tutashinda na tutavuka, inawezekana kabisa. Kwa maoni yangu ya mbali ninayoyaona, Taifa Stars bingwa.
Maoni yako ya mbali, maono unayoyaona.
Yes.
Maono yangu yani, nafsi yangu inaniambia Taifa Stars ni bingwa.
Kwa hiyo maono ya mchungaji anasema ni 2, tumeshinda. Wewe yako wewe ngapi?
Cha muhimu tushinde hata ikiwa moja, ila cha muhimu ni tuvuke, tunavuka.
Kikubwa ushindi.
Basi.
Safi sana. Nimependa hiyo ya Tina.
Metisha, namna hiyo.
Tina Zimbwe.
Kikubwa ushindi.
Muhimu
Tina Zimbwe.
Yes.
tushinde, tuendelee kwanza na maoni. Bado tupo na Mashabiki Social.
Tina Zimbwe, yes. Sawa, maoni mengine katika kurasa mbalimbali za kijamii, Remy akisema kwamba da, mpira una matokeo ya kikatili mno. Shout out kwa Uganda. Hii ndio fainali sasa, maana ilikuwa moto kwelikweli, Chicha akiandika hivyo. Duli Dulambo anasema hii ndio sababu inaofanya tunapenda football. Feelings.
Asante. Hiyo ndo raha ya mpira.
Twin Fashion anasema bonge moja la game kuwahi kushuhudia, ukichanganya na vibe la Kilwa Finest. Bila shaka alikuwa anamsifia hapa Ghalibu Mzinga ambaye alikuwa mtangazaji wa mechi ya jana.
Ila ile game ndugu yangu, ile ilikuwa ni zaidi ya game. Ilikuwa ni zaidi ya game jana.
Bonge moja la game.
Bonge la game. Huo ni ukweli.
Ibra Kadabra anasema mechi bora ya mashindano hadi sasa. Aha, what a match. Famau yupo hapa, Famau, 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 Famau.
Famau yupo.
Nimemuona Famau, ngoja tusome sasa Shabiki Sosho. What a match. Famau ndo aliandika hivyo jamani.
Naam.
Kumbe naye alikuwa naye
Aha, kwa hiyo
Una bahati umeandika comment
ameshuhudia.
mshairi mwenyewe.
nzuri.
Yupo hapa Famau mshairi.
Mwache kwanza aisome hiyo comment yake. Yaani wakati anaandika
Hebu isome comment yako.
Yeah, what a match.
tusomee.
Afu sasa what a match, afu inakuwa Kitaifa Stars.
Tusomee hapo. Tusomee sasa. Wewe umeandika? Tusomee ulioandika.
Nimeandika what a match.
Ah, what a match.
What a
What a
What a
match.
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 What a match.
What a match.
Salute. What a match.
Kwani kusema ilikuwa mechi kali ulishindwa mpaka kusikia kizungu.
About a match. Unajua niliandika vile kwa sababu ya hisia. Ya hisia niliangalia mpaka mwenyewe nikasema kwenye mapambano subiri mpaka dakika ya mwisho uone.
Aha. Kabisa, usikate tamaa.
Haijaa mwisho mpaka mwisho.
Kwa hiyo game inaisha tu. What a match.
What a match.
What a match.
Famau mshairi naye alikuwepo pale kwenye maoni.
Sawa.
Duncan anasema kwamba hii ndio maana halisi ya mpira unauma.
Mpira unauma. Mpira unauma.
Bila shaka ulikuwa na root kwa Afrika Kusini. Ni maoni yake hayo katika ukurasa wetu huo wa Instagram.
Kwamba mpira unauma.
Tukitoka hapo tuangalie mwingine. Mamna anasema kwamba ulichoandikiwa na Mwenyezi Mungu hakuna wa kukichukua, watakichelewesha tu.
Hakuna. Ila kitafika.
Ndio maoni yake hayo, lakini kitafika na jambo lilifanyika hilo. Yes, maoni mazuri kabisa. Designer anasema hakuna mechi kali kama hii toka CHAN imeanza.
What a game.
What a game, what a match, what a game.
What a match. What a match.
Sawa. TJ Chelsea anasema mechi iliamuliwa na penalti, inayoamuliwa na penalti huwa sioni ukali wake. Game anasema kwamba game hii katika open play performance ilikuwa ni performance mbaya kwa referee. Haya, yeye alikuwa anaona kwamba ilikuwa ni mechi ya kawaida.
Kwamba wasingepewa ile penalty.
Unajua hatuwezi kufanana wote.
Haina shida. Hiyo ni maoni yake, tunasoma kila maoni.
Yes. Kuna
Aha, tuendelee abu. Tunasoma kila maoni.
King Daddy anasema kwamba niliwaambia watu wa Uganda ni watu kwamba Uganda ni best team kwa Afrika Mashariki. Hata mimi Tanzania naogopa sana kuja kukutana nao.
We.
Wakenya ni mdomo mwingi lakini hamna mpira. Uganda wako kimya na wanaonyesha mpira kwenye pitch. What a game. What a great comeback Uganda, congratulations, akisifia hivyo Waganda. Mseko anasema kwamba hii ndio maana halisi ya kupokonywa tonge mdomoni.
Tonge mdomoni.
Unakumbuka alikuwa anaongoza mabao 3-1. Sema shughuli imeisha afu mambo yaka.
Bado wakarudishwa dakika ya mwisho.
Madaba anasema kwamba tuliofurahi kuona Kenya, Tanzania, Uganda tupo ndani ya robo finali.
Meza ikapinduliwa.
Gonga like na sisi tumegonga like.
Gonga like. Namna hiyo.
Yes.
Aha.
Anasema Masai anasema kwamba hii comeback mpaka wanaume wamelia.
Kipa huyo, anakuwa kipa wa South.
Bizeman anasema unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Kavino anasema what a game. Yes. Coca Boy anasema hii ndio mechi ambayo ameishuhudia tangu CHAN imeanza. D-Wiz anasema kwamba anaweza sema lakini ni 50 kwa 50 kwamba ilikuwa nzuri au vipi. Wangi Master na akimwambia kweli kabisa bonge moja la mechi akiandika hivyo. Ni maoni hayo kati ya maoni ambayo tumeandikiwa. Sawa.
50 kwa 50.
Football amenyosha mikono.
Sawa.
Zefania anasema kwamba Afrika Mashariki oye, ardhi kiganjani, hii comeback kama ya Mbosso. Haya.
Ya power, ya kushia power.
Hiyo ya power ile mpaka iishe. Sawa, Romi anasema goli la pili la Uganda kulikuwa na offside.
Sawa, VAR wametisha.
Haya. Mstar anasema mtu sio nyau. Uganda wamekomaa, haina kukata hii, haina kukata tamaa. Sawa. Angel Mirabo anasema kutoka 3-1 mpaka 3-3 I say. Kutolewa mashindoni lo mpira. Haya, kaunyanyua mikono. Du, simkatie mtu tamaa. Vumilia anasema kwamba bonge moja la game. Sawa. Ni maoni hayo ya baadhi ya Watanzania wakiandika hivyo katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii.
Kwa hiyo asante. Haya. Tisha baba, tisha baba.
Kutoka kwa Ali Kamwe, huyu ni
Pesa Tanzania picha kali kabisa.
meneja bonge moja la picha hapo. Sawa, Ali Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, ambaye pia ni miongoni mwa wajumbe wa ile timu yetu ya hamasa kuhakikisha kwamba Tanzania tunakwenda na ile kauli mbiu ya hii nimo ambayo jana alitambulisha pale katika mkutano na wanahabari.
Ya hamasa. Hii nimo. Yes.
Anasema kwamba ile spirit ambayo umeiona na mashabiki wa Uganda ndio silaha itakayoipeleka timu yao, ndio iliyopeleka timu yao katika robo fainali, na hii sio mara ya kwanza au ya pili.
Timu yetu.
Nguvu ya mashabiki imekuwa impact kwenye CHAN.
Kabisa.
Anasema yes, Ijumaa ni zamu yetu wa Tanzania, iwe unatokea Mbagala, Yombo, Kigamboni, Sinza, Mbezi au Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam, tambua kuwa taifa lako linahitaji sauti yako katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Uwanja.
Ni maneno hayo ya Ali Kamwe. Yes. Ahmed Ali, mmoja kati pia wajumbe katika ile timu yetu ya hamasa, huyu ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Yeye anasema kwamba hodi hodi nusu fainali CHAN, yeye ameiona kabisa nusu fainali hiyo.
Kwa hiyo swala la Ijumaa tayari tushamaliza Ijumaa.
Yani swala la Ijumaa tumelimaliza, sasa tunaanza kuwaza nusu fainali.
Nusu fainali.
Ndio mambo hayo ya Ahmed Ali katika pita pita zake zile za hamasa.
Asante.
Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka hivyo. Sasa turudi kwa Ali Kamwe kwa mara nyingine, aliweka nini katika ukurasa wake wa Instagram? Ali Kamwe unajua ile kwamba unamtia moto mtu kwamba mimi namshtua, ndo Kagoma hii hapa jamani. Kagoma mmeanza sasa kumpa maneno oh sijui nini nini bwana, kata kata ile kata kata ya Kagoma ndio hii hapa.
Naambia kata, mnamshtua shtua.
Kwa nilipenda pia artwork hii ambayo aliandaliwa maalum kabisa kwa ajili ya kata kata Ijumaa, kwa ajili ya kazi yako ni hiyo tu, kiungo mkabaji, hauna sifa nyingine zaidi ya kukata kata na vitu kama hivyo.
Kwa kaambia akafanye kazi moja ya kukata.
Waarabu watasimulia Ijumaa kwa Mkapa, ndicho ambacho amekiandika Ali Kamwe kupitia ukurasa wake huo wa Instagram. Maelezo ni yale yale kimtag Kagoma. Kwa mara nyingine Ahmed Ali naye anasema kwamba taifa letu kwanza, Taifa Stars kwanza.
Kwanza.
Yes, akiandika hivyo.
Kumbe bwana sikuwa.
Gerson Msigwa ni mmoja kati ya watu ambao wamecomment hapa, anasema kwamba sahihi kabisa semaji hii nimo, akiandika hivyo katika ukurasa huo wa Instagram wa Ahmed Ali.
Hii nimo. Haya, tukamsikia sasa Kevoo, eh?
Yes.
Kevoo, Kevoo, Kevoo. Karibu, muda wa kwako sasa kujimwaya mwaya. Yaani zile comments za kutuma kwenye mitandao leo unatoa comment yako hapa hapa.
Hapa hapa.
Tuisikie. Ndio umekutana na post kama hiyo. Unge comment nini wewe pale chini?
Oh, unajua ninge yupo kwa nyuma kidogo.
Na wenyewe posti humo hapo.
Kamshika mtu mwenye rasta.
Ndio hiyo pale Mr. Kevoo. Huyo nyuma. Umeona sasa?
Hiyo post ningekutana nayo kwenye simu yangu sasa, sio studio.
Ehe. Asante.
Ningeandika Ijumaa kwa Mkapa hatoki mtu. Kile kipigo ambacho tumekuwa tukikitoa this time tunaenda kukitumia kwenye timu ya taifa, watu wanaenda kuchakazwa kweli kweli. Tunataka Morocco wakiondoka wakasimulie kwao, waambie kwamba Tanzania bwana kuna mpira, Tanzania hakuna bla bla. Unajua wakati asubuhi tunatoka na msemaji Ahmed, tukawa namwambia Ahmed bwana, swala hili sasa hizi la timu ya taifa ya Tanzania linahitaji zaidi mashabiki, kwa sababu mashabiki ndio wachezaji wa 12 viwanjani. Nikampa tu tathmini fupi, nikamwambiaje, nikurudishe nyuma kwenye mechi ya Tanzania na Burkina Faso. Ile mechi mashabiki tulikuwa wengi, tukaanikiza, timu ikapata matokeo ya goli 2.
Tukaenda zetu nyumbani tukiwa tumeshangilia na tukawa tumeanza vizuri kampeni yetu ya kwenye makundi mpaka saizi ambao tumechukua alama 10, tumeweza kwenda katika hatua ya robo finali. Nikamtolea mfano nikamwambia mechi iliyofuatia baada ya Burkina Faso tulienda pale, lakini watu kama tulikuwa tumedelay kidogo, tumepungua.
Yes.
Ile mechi kama sio pressure ya mashabiki majukwani kupressurize, Baba Esther asingefunga goli la namna ile. Akaniambia kweli, nikamwambia njoo kwenye mechi ya tatu. Ile mechi ya tatu ya Madagascar tulikuwa tuna uwezo wa kushinda hata goli 4 mpaka goli 5. Lakini kwa nini iliisha 2-1? Kwa sababu mashabiki waliendelea zaidi kupungua. Akaniambia maybe. Nikamwambia sasa ili ujue yote niliyoyaongea ni sawa, angalia mechi ya mwisho ambayo watu wote tunaamini sasa timu ishafuzu, haina haja ya kwenda uwanjani. Tumeshindwa kumfunga ni Afrika ya Kati.
Afrika.
Nikamwambia sasa katika hao wapinzani ambao wote tumewafunga, mpinzani ambaye tulitakiwa kumfunga goli nyingi ilikuwa ni Afrika ya Kati. Lakini kwa nini tumeishia 0-0? Kwa sababu shabiki wa 12 kiwanjani alikuwa hajafika, na ukiangalia watu walikuwa ni wachache.
Hajafika.
Kwa hiyo only solution ya sisi kwenda kuwafunga wa Morocco ili wakahadisie kwao, tukutane pale kwa Mkapa kwa wingi. Mimi na imani kelele tunazopiga kwa Mkapa lazima tu tutapata matokeo. Na kwenye historia hatujai kufurika kwa Mkapa Stars ikakosa matokeo. Tulifurika dhidi ya Uganda, kila mtu aliona. Tukafurika dhidi ya Guinea, kila mtu aliona. Mechi ya kwanza tumefurika, kila mtu aliona pira lililopigwa na Stars. Kwa hiyo jibu ni moja, mashabiki tukutane siku ya Ijumaa Kwa Mkapa.
Kwa Mkapa.
Zile slogan zetu za kwa Mkapa hatoki mtu, watu wakahadisie pumzi ya moto, tunaihamishia kwa Mkapa siku ya Ijumaa. Watu wanaenda kupigwa boli hilo mpaka watashangaa. Uzuri nimeshasema Morocco sisi tumeizoea.
Tunaye, tumeizoea.
Tuna kocha kwanza ambaye anaenda kukutana na hao wa Morocco, anaitwa Morocco. Ukipita tu pale katikati hivi Magomeni Kinondoni unakutana na Morocco.
Una Morocco.
Sasa hawa wa Morocco hatuwatishi, ila tunawaambiaje?
Wakina nani?
Sisi wa Tanzania tuna timu bora kuliko wa Kenya. Wakenya waliwafunga wa Morocco, sisi tunaenda kuwaingiza wa Morocco kwenye tanuru la moto.
Asante.
Tukutane kwa Mkapa siku ya Ijumaa.
Haya, umetisha sana Kelly.
Oyo.
Twende kwenye maoni.
Yes.
Yaani leo ni maoni ya uso kwa uso, afu tunarudi kwenye mitandao.
Sasa leo maoni leo hatuandikiani.
Leo hapa kuandika leo.
Leo tunamaliza hapa hapa. Sawa, kupitia ukurasa wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, mashirikisho la soka Tanzania Tan Football ndo wanajiita hivyo kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii. Wanasema timu ya taifa Tanzania Taifa Stars imefanya mazoezi kwenye uwanja wa Gymkhana kujiandaa na mchezo wa fainali dhidi ya Morocco ambao katika fainali hizo za CHAN 2024 ambazo zinaendelea. Na katika picha hapo unaona baadhi ya wachezaji hao wa timu ya taifa Tanzania, Faisal Salum, lakini Saadun pia yeye yuko hapo, na maoni kadhaa ya mashabiki ambao wameandika hapo. Kagoma kata.
Kata kata baba.
Kata kata. Nadhani imeona watu wanavyopambana katika mechi ya Uganda na Afrika Kusini. Wachezaji tarehe 22 mpo vitani na lazima bendera muibebe na muitetee. Yes, wakiandika hivyo. Mosha anasema Tanzania nguvu moja, sawa. Tadashi all the best, kila laheri akiwatakia hapo Taifa Stars. Savo anasema hapo sawa, na Ruta anasema kwamba Rauta anasema kwamba ole wenu mtolewe na Morocco. Sasa tutawafanya nini jamani?
Hatutolewi na Morocco.
Hatutolewi na Morocco.
Huu ni ujumbe tunawapa kabisa watu social wote.
Sasa mashabiki social nimewaletea hii ama tumewaletea hii ili tu mpate ile joto namna ambavyo mambo yanavyokuwa. Leo Kenya wamefungua ile tovuti rasmi ya kununulia tiketi mtandaoni, na wakati imefunguliwa tu pap hapa hapo wanasema kwamba ika crash ama ika collapse, ikashindwa kufanya kazi.
Kete, okay.
Ikashindwa kufanya kazi pale pale kwa sababu watu wanagombania tiketi. Yaani wenzetu wanachangamka kweli kweli kwa swala la kununua tiketi.
Tiketi badala ya kuingia. Kwa ile swala la wasichome game,
Yeah. Hapo ndo unakimbia sasa upate tiketi ili usije ukachoma game.
na wai usije ukachoma game.
Yaani kwa unakimbilia tiketi haraka haraka ya robo finali. Ndivyo ambavyo wenzetu mambo yanavyokuwa hapo. Kwa hiyo Kenya mambo ya tiketi baada ya saa kadhaa tunaweza tukasikia hata tiketi zote zimeisha.
Sold out, zote zimekwisha.
Yeah. Kwa hiyo kwa sababu system imecrash.
Which ni jambo kama ni jambo zuri pia.
Mambo yakawa sio mambo tena na nini. Kwa vitu kama hivyo vimetokea hapo. Kwa hiyo wanasema kwamba guys, tukajaze uwanja, ndo anavyoandika hivyo Gwala. Lakini Johnson anasema kwamba punde si punde utasikia tiketi zote zimeisha. Ni kweli. Mota Nemba Sumani anasema kwamba Chani hawajui kwamba hawajui Kenya vizuri. Anaambia kwamba Chani hawajui Kenya vizuri. Anaambia hawajui kabisa mashabiki wa Kenya namna ambavyo wanavyokuwa kwenye masuala mazima ya mpira wa miguu. Kwa hiyo hii Shabiki Social tumekuletea maalum kabisa Kwa ajili ya wewe sasa kujitathmini kwamba haya mambo mbona wenzetu wanayakimbilia kiasi hichi, alafu sisi tunakuwaje nyuma? Kwa tusiwe nyuma, kuna tiketi za bure umeshasikia tayari zimenunuliwa, tiketi zaidi ya 10,000 zipo pale kwa ajili yako, lakini kuna tiketi nyingine ambazo zinatolewa pia zipo kwa ajili yako. Kwa hiyo wewe swala lako tu ni kubeba jazi yako ya Taifa Stars ama jazi yako ya Tanzania, alafu kwenda pale uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo huo tarehe 22 Ijumaa hii kupitia hapa hapa Azam Sports 1 HD. Pia mchezo huo utautazama majira ni saa 2 kamili usiku. Yani tunamaliza Shabiki Sosho saa 2 zinazofuata tunakutana Benjamin Mkapa. Au unasemaje?
Mimi nasema tu hii nimo.
Nimo.
Umo.
Yani hii tumo wote.
Yes.
Sasa kwa sababu tulianza na mzee mwanzo. Unajua na wazee wanakuja na hekima fulani hivi. Tufanye busara hivi. Yaani wazee wanaona mpaka pasipoonekanika kule mbele. Kwa sasa ni zamu ya Shabiki Sosho ambaye tuko naye hapa leo studio Kisugu, tuambie na yeye sasa. Tumeongea yote, vijana wameongea, makamu wameongea, sisi hapa tumeongea, lakini yeye ana kipi cha kutufungia hapa studio kuelekea Ijumaa, sababu leo Jumanne, si ndio? Siku Ijumaa sio mbali. Kwa hiyo kwake mzee tuambie sasa naye ana kipi cha kutuhasa sisi wajukuu zake hapa studio.
Kabla sijawaasa wajukuu, lakini kwanza niwaase sana wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania.
Babu.
Wao wanakwenda kubeba dhamana kubwa katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zaidi ya Watanzania milioni 60 tuko nyuma yao. Wao ndio wataona namna ambavyo sisi Watanzania tunaishije. Wako tayari Wakenya waendelee kutukebehi? Wako tayari Waganda waendelee kutukebehi? Kwa hiyo maana yangu kubwa kuona wachezaji wa Tanzania wende wakapambana. Leo lazima niongee na captain wa timu Dickson Job.
Sawa, ongea naye.
Dickson, wewe ndio kiongozi sasa hivi kwenye football kuongoza Watanzania kuhakikisha kwamba wanakwenda kuishi maisha ya furaha. Na wao ndio watakaoamua sisi kwenda kuishi maisha ya shida, kwa sababu maneno wanayoona mtandaoni. Mimi nawaamini ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, wakiamua wanaweza, wende wakalipambanie hili taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tanzania.
Mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, ataacha shughuli zake zote, atakaa kwenye TV kwenda kuangalia wanajeshi 11 ambao wanakwenda kupambana kwenye picha ya mita 100. Watanzania tutasema, akina Mfamau wataimba mashairi, tutatembea mtaani, tutakwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa, lakini wa mwisho wa kubeba dhamana ya kuona namna ambavyo sisi vipi maisha yetu tutaishi kwenye football ni wao wachezaji. Wende wakapambane, wende wakatoe jasho na damu. Mimi naamini wanaweza. Kikubwa tusimame kwenye dua na sala, tuombee wachezaji wetu, Mungu aendelee kuwapa afya njema, awamshe vizuri siku ya Ijumaa. Nina hakika kwa namna moja au nyingine watakwenda kupambana kupata matokeo mazuri.
Haya, huyo ni mzee jamani, tumemsikia mzee, tuko naye hapa.
Maneno mazito kabisa.
Sasa twende sasa kwa GNZ Godi, naye tuambie tunafungaje sasa hapa eh?
Sisi namna ambavyo tutatoka hiyo siku ya Ijumaa utakuwa ni mtoko wa kuimba. Tuimbe, tushangilie, tusherehekee. Kwa Watanzania wenzangu ambao wako mikoani, kile ambacho unaweza ukafanya kwa niaba kwamba bwana, hili naweza nikafanya, unavyofanyaga huko Simba ashinde, Yanga ashinde, unavyojitoa kwa moyo na damu, japo huko kijijini, basi fanya kwa Taifa Stars, fanya unaloweza. Tunahitaji ushindi siku ya Ijumaa. Jina ni Morocco. Ile ni jina tumezoea kuona Morocco, Hakimi Ziyech, sijui Ashraf Hakimi, tumezoea kuona sio kina Bruno nani wale wanacheza huko mataifa ya Ulaya, lakini Morocco hii inacheza bonyokwa. Yaani ile ligi ile ya Morocco ni ligi ya kawaida mno, tushakutana nao kwenye ligi yao na sisi tunaumana nao kila siku. Tusiogope Watanzania kwenda uwanjani kusema kwamba nikienda nitafungwa nitarudije nyumbani. Wewe sema hivi, nikienda tutashinda na kutakuwa na Bongo Flava Festival pale uwanja wa Mkapa.
Oyo.
Tusherekee watu wa Jiangxi. Nyimbo yetu tunaimbaje?
Na
Huo ni uono, hiyo ni exclusive kwa taratibu.
Nyimbo yetu atatugea basi bwana Fumau ya pale.
Hiyo mtaimba, mtaimba, yaani baki nayo.
Basi mimi nimemaliza.
Wewe maliza. Sasa kama umaliza, acha sasa na mimi sasa nimalize. Hiyo nyimbo tutabaki nayo.
Yes.
Kwako Shabiki Sosho ambaye muda unatutazama, shukran sana. Tulikuwa na wakati mzuri sana leo, ilikuwa ni special kwa ajili ya Mashabiki Sosho hapa studio, na tunasema endelea kutufuatilia, lakini pia tumeongea mengi sana, tumesema mengi sana. Mwisho wa siku tunasema ni dua yako wewe Moja tu kwa imani yako ndio ambayo Ijumaa mapema sana pale saa 2, yani kama saa 2 dakika 15 hivi la kwanza lishaingia. Mchungaji wa Taifa Stars amesema hapa saa kama baada kama ya nusu saa half time hivi la pili limeingia. Baada ya hapo mengine itakuwa ni historia. Mwisho wa siku Taifa Stars tumepita pesi sana kwenye hatua ya robo fainali kwenda kwenye hatua ya nusu fainali. Ulikuwa nami mimi IK House pamoja na mashabiki wote hapa studio wote pamoja na Abu Yusuf kwa niaba yao, ladies first. Mimi nasema shukrani sana, tukutane kesho. Lakini kwa sababu tuko na mashabiki social sasa leo, haya ndio ile ya kwenu sasa tunaitoa muda huu.
Ile ya uwanjani.
Taratibu tusikie vizuri, tujimwae mwae hapa kidogo.
Taratibu. Sawa.
Alafu tunaondoka.
Lakini kabla sijaanza, huu ni wimbo ambao inabidi kwa Mkapa mashabiki wote tuuimbe.
Sasa tufundishe kidogo chap chap.
Ukiusikia tufuate.
Ukiusikia tufuata.
Tuende kazi. Na tunaimba na tunachezaje?
Sauti ya chini chini
Hivi tu.
Mimi nitakucheza.
Hiyo tunacheza au utajua.
Mimi nitakucheza.
Hivi uwanja mzima bwana.
Twende.
Twende.
Na panaidi mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Wewe twende.
Na panaidi mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Na panaidi mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Na panaidi mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa.